Aliwahi vunja rekodi ya dunia mara 10 na zaidi ndani ya miaka 2 tu. Huyo mwamba aliwahi vile vile kuvunja rekodi ya dunia baada ya kupiga push up 2000 kwa kutumia vidole viwili vya mkono umoja. Aliwahi kupiga push up 15,000 kwa mikono miwili bila ya kupumzika. Aliwahi piga push up 4000 kwa mkono umoja na push up 1000 kwa kidole gumba cha mkono umoja.
Naam, habari zenu wapenzi wa Muhenga TV. Na leo acha nikwambie kwamba tuna mengi ambayo tumekuletea. Unajua katika ulimwengu pasha pita watu ambao ni muhimu sana katika jamii, na ukisema utizame kwa upande wa umaarufu kuna watu wengi ambao washakuwa maarufu sana. So acha nikwambie kwamba leo nitamzungumzia mtu mmoja ambaye ni mwamba, ana sifa za mtu ambaye iko na kilo 1700, lakini cha ajabu yeye iko na kilo 98. Akiwa na nyingi ni 98, lakini kilo zake kabisa yeye kabla ya kufa alikuwa na kilo 92. Kwa Wafaransa wanasema 92 kilo. Lakini kabla sijaendelea, basi sikiliza hii kwanza.
Jamais dû voir le jour, mais qui souligne à quel point Bruce Lee était irremplaçable. Mais qu'est-ce qui l'a rendu irremplaçable?
Hata kabla sijakwambia sifa zake, lakini acha nikwambie kwamba ni mtu ambaye mwaka wa 2014 ni mtu ambaye aliendelea kupata pesa miongoni mwa watu maarufu tena ambao wameshawahi kufariki. Huyu jamaa alikuwa miongoni mwao kupokea hela nyingi baada ya kufa mwaka wa 2014. Kuhusu kifo, alizaliwa tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka wa 1970, yani alikufa na miaka 32. Huyu mwamba kazi zake alikuwa mkamilishaji, mwigizaji, tena alikuwa ni producer, yani tunaweza kusema kwamba alikuwa ni scenariste, acteur cinematographique, tena alikuwa ni réalisateur et encore producteur. Yeye ndiyo alikuwa mwalimu tena mwanzilishi, alikuwa ni profesa tena initiateur wa nini, wa upiganaji ambao ulifahamika kwa jina la Jeet Kune Do. Jeet Kune Do huyo ilikuwa ni system ambayo iliundwa na huyu jamaa ambaye alikuwa ni Bruce Lee. Ilikuwa ni system ya kupigana na picha yake nadhani mnaiona hapo mbele kwenye screen. Huyo jamaa alifahamika kwa jina la Lee Zhenfan ambaye ni Bruce Lee kwa jina maarufu, alikuwa anaitwa Le Petit Dragon.
Le petit dragon accroche sa proie. Et avec sa queue, il frappe.
Wanasema dragon mdogo. Na kwa nini amepewa jina kama na hili? Aliwahi kuzaliwa wakati wa dragon hapo Amerika. Alizaliwa ilikuwa ni tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka wa 1940 sehemu inayoitwa San Francisco. Ni katika Amerika, yani wengi wanafahamu, kama unafahamu Amerika vizuri, kuna sehemu ambayo inaitwa California. Ndani ya California kuna mji mmoja unaitwa San Francisco, ndipo alipozaliwa huyu mwamba ambaye kifo chake basi kilimkumba ilikuwa ni tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka wa 1973. Basi nikimaanisha kwamba alifariki na miaka 32. Nikwambia kwamba miongoni mwa watu ambao walimuiga huyu jamaa ni watu maarufu kabisa walimuiga huyu jamaa kama vile Jackie Chan, Jet Li, Tony Jaa, Chuck Norris ambaye alikuwa ni rafiki kipenzi sana, Steven Seagal naye ambaye alikuwa ni marehemu, Jean-Claude Van Damme, na ni msanii wa kwanza au mtu maarufu wa kwanza Mchina kufanya filamu mara ya kwanza Hollywood.
Bruce Lee aliwahi vunja rekodi ya dunia mara 10 na zaidi ndani ya miaka miwili tu. Huyo mwamba aliwahi vile vile kuvunja rekodi ya dunia baada ya kupiga push up 2000 kwa kutumia vidole viwili vya mkono umoja. Aliwahi kupiga push up 15,000 kwa mikono miwili bila ya kupumzika. Aliwahi piga push up 4000 kwa mkono umoja na push up 1000 kwa kidole gumba cha mkono umoja. Huyu jamaa ni noma sana. Aliwahi rusha punje ya mchele hewani na kuidaka kwa kijiti cha kulia chakula. Hicho kijiti ndo vile vinaitwa chopstick, vile wa China wanazoea kulia chakula. Aliwahi fungua kizibo cha soda kwa vidole vyake viwili kwenye mkono umoja. Huyu jamaa alikuwa ni noma. Aliwahi kupiga ngumi 9 na mateke 9 kwa sekunde moja kwa mfululizo. Bruce Lee au kwa jina lake la damu ambalo ni Lee Zhen-fan aliwahi piga kiroba cha mchanga chenye uzito wa kilo 1350, piga kipasi likaruka juu likapaya futi 50 hewani, 50 cm hewani. Uzito wa ngumi yake au pushing force ilikuwa na kilo 15,870, ila cha ajabu alikuwa na pima kilo 92 tu ya mwili wake. Ngumi yake ilikuwa na uwezo wa kumrudisha mtu nyuma mita 5 mpaka 6, yaani anakupiga ngumi unarudi nyuma mita 5 hadi 6.
Uhalisia hata na wewe huwezi kuamini. Na kama basi utakuwa na swali, wewe dondosha komenti yako hapo chini, nitaijibu.